Wakenya wanateta kuhusu kuongezeka kwa gharama ya maisha kutokana na kuzidi kupanda kwa bei za bidhaa muhimu nchini. Baadhi ya Wakenya waliozungumza na KTN News wamelalamika kuwa hatua hiyo inafanya maisha kuwa magumu.
Juliani Akinyi mwenye umri wa miaka 34 ni mfanyi biashara wa kiwango cha chini. Yeye huuza viazi, barako na njugu karibu na uwanja wa reli jijini Nairobi. Tangu janga la korona libishe, mama huyu mwenye watoto watano anaungama kuwa maisha hayajawa rahisi.
Waru imepanda, mafuta imepanda. Sasa huwezi pata ile profit vizuri vile watoto wanaweza kula. Lazima unang'ang'ana tu kama mwanamke, lakini huwezi.
Kando na Akinyi ni Alfred Opio ambaye anauza matunda. Siku baada ya nyingine ameona idadi ya wateja ikipungua.
It will be hard to convince someone to buy a fruit while the price of maize flour definitely has hiked up. Someone will prefer, it's better I buy maize flour rather than fruits.
Sekta ya uchukuzi haijasazwa. Kwenye kituo hiki cha mabasi, madereva pamoja na wateja wameathiriwa. Tangu mwaka uanze, Wakenya wamekuwa wakishuhudia kuongezeka kwa bei za bidhaa na huduma.
History ya mafuta mani imetu affect juu ukiambiwa ubebe 100 kutoka Kitengela hadi Tao, abiria mwenyewe wa kulipisha 100 hakuna. Huyo abiria mwenyewe anakuuliza ni uga nitanunulia watoto ama ni gani nitalipa 100. Tukitoka Kitengela mpaka hapa unaweza leta hata 200. Jioni mwenyewe anagoja pesa, anagoja ulipie management. Gari la kunywa pesa yote. Kama jana ilikunywa giri 11, tulienda bila mshahara.
Tuko na shida ya fare kutoka town mpaka Kitengela. Prior tulikuwa tunalipa 60 bob, but saa hii unapata fare inakuja 100, mvua ikinyesha labda 150. So it's somehow hectic.
Maisha imekuwa ngumu, hata hii upande yetu hapa hatuoni ni kung'ang'ana. Tuko na mahitaji mingi, lakini serikali inafaa tuangalie.
We will continue to pick up the subsidy, probably not at the optimal level, because we are taking the differential, we are taking the entire delta, but it might require us to change that if the situation doesn't improve. But our hope is that all the efforts that are being deployed are going to resolve this matter and we can go back to a degree of normalcy.
Wakenya wanaitaka serikali.
Ngamia ni mnyama ambaye kwa kawaida hufugwa katika maeneo kame kutokana na uwezo wake.